Bwana Yesu asifiwe sana wana Mungu. Ya, leo Mungu alitaka tuende kuzungumzia neno ambayo inasema maisha baada ya kifo. Tukiangalia baada ya kifo kwanza inataka kumaanisha nini? Yaani kipindi kile ambacho Mungu ataamua kutoa ile pumzi yake au kutoa ile nafsi ambayo imo ndani mwako, akitenganisha mwili na nafsi, hapo ndo tunaita kwamba mtu amefariki. Na neno letu la leo likasema eti kwamba maisha baada ya kifo. Yaani ina maana kwamba mtu akifa kuna maisha mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo maisha baada ya kifo ina depend sasa kwa yale mambo ambayo uliyafanya duniani. Kama duniani ulifanya mambo ambayo haikumpendeza Mungu, ujue maisha yako au maisha baada ya kifo, maisha baada ya kifo chako yatakuwa ni maisha mabaya. Kama maisha yako ambayo uliyaishi duniani yalikuwa ni maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, yale yalikuwa ni maisha ya kidunia, ulikuwa unafuata dunia. Hivyo basi baadaye au baada ya kifo chako maisha yako yatakuwa ni hasara, itakuwa ni moto tu. Na kama kweli ulitumika kazi ya Mungu kwa maisha yako, na ujue kwamba baada ya kifo itakuwa ni furaha kwako. Itakuwa ni furaha kwa mtu yule ambaye aliishi maisha yake katika Kristo. Tukisoma kwanza, tusome katika kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wa 13 inasema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa mateso yao yafuatane nao. Eti heri wafu wale ambao wanakufa katika Bwana. Kwa sababu mtu kama unamtumikia Mungu ukifa ni furaha kubwa sana, kwa sababu hata kitabu cha kama ni kitabu cha najua ni mtume ni Paulo ndiye aliyekiandika, kinasema eti kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa Mkristo wa kweli, lakini kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo Mkristo wa kweli akifa sio eti kwamba ni kitu cha kuhuzunikia. No, ni kitu kwanza akifa, yani ni kupumzika, anakwenda kupumzika kwa taabu ile ambayo alikuwa akitaabika kwa ajili ya Kristo. Akifa anapumzika. Sisi tukifa tunapumzika sisi wa Kristo, kwa sababu tutaisubiri sasa ile furaha, ile ahadi ambayo tuliahidiwa kwamba eti katika kazi ya Mungu kuna faida yake, na faida hiyo ni uzima wa milele. No. Kwa hiyo Mkristo wote yule akifa tunaamini kwamba anakwenda kupumzika. Kwa hiyo swali ni kwako sasa, ndugu yangu, maisha baada ya kifo chako yatakuwaje? Maisha baada ya kifo chako wewe itakuwaje? Kama wewe bado unatumikia mambo ya dunia, au kama unatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, utafakari, kwa sababu unaona kila siku mtu anafariki, leo mtu anafariki, kesho mtu anafariki. Sasa je, maisha yako wewe baada ya kifo yatakuwaje? Ndio swali. Sisi wa Kristo tuseme maisha ambayo tunaishi duniani ni kama vile, yani Mungu amekwisha kutuonesha kila kitu wazi, amekuonyesha kwamba ukitenda haya utapata hivi na ukifanya hivi utapata hivi. Na umeshaambiliwa kwamba eti dunia, ukifuata dunia mwishowe utakwenda kuanguka, na ukifuata Mungu mwishowe utakwenda kupata baraka. No. Sasa ni kwako wewe kuchagua. Ni kama vile umewekewa mkate mdogo, alafu nyuma yake kuna jiwe kubwa sana, jiwe kubwa sana kabisa. Na hiyo ni option ya kwanza, na option ya pili unawekewa jiwe ndogo, alafu nyuma yake kuna mkate mkubwa sana. Yaani mkate mkubwa sana kabisa, unaambiliwa uchague. Unaona?
Na ile ambayo umewekewa kamkate kadogo na nyuma yake kuna jiwe kubwa, ndio maisha ambayo watu wanaishi, maisha ya dunia, yani watu wanafuata dunia. Unaona? Kwa sababu dunia utakuwa na raha, ndio kale kamkate kadogo kale utakula na furaha, lakini mwisho wake utakutana na jiwe kubwa. Action nyingine ni ile ambayo kuna kajiwe kadogo na nyuma yake kuna mkate mkubwa sana. Ndio yale maisha ambayo Wakristo wanaishi. Ni lazima uteseke. Mkristo ni lazima ateseke kwanza, kwa sababu dunia hapa sio nyumbani kwa Wakristo. Biblia yenyewe ikasema eti kwamba wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo sisi hapa ni wapitaji. Na ni lazima kwanza uteseke kwa kale kajiwe kadogo, ili baadaye ukutane na ule mkate mkubwa ambayo ni furaha. Kwa hiyo swali ni kwako, hivi maisha baada ya kifo chako yatakuwaje? Maisha baada ya kifo yatakuwaje kwako? Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Kibali kiko hapa.
Ina maana kama maandiko yameandikwa, yameandikwa kwa sababu yako wewe.
Kufanyia Mungu kazi haijakukataza kufanya mambo yako ambayo aweza kufanya kazi zako wewe.
Kwa sababu kwanza mtu anapokukosea unasema shi, ikiwa ni mtoto utasema ananikosea adabu, ananikosea adabu,
Ni kiburi. Tumsamehe huyu mtoto. Yaani kiburi kimejaa ndani yako, kiburi
Imani ni ngumu
siwezi
kimejaa ndani yako.
kweli kweli. Ujue kwamba walipitia majaribu mengi na akashinda.